Na wale ambao wananifuatilia na wanahitaji kuchangia ili tupate milioni 30, basi unaweza ukachangia mchango wako kwa ajili ya mkutano wa kule Singida, na sio Singida mjini, ni Singida vijijini. Nilikuwa nimewaambia viongozi, mimi nataka niwakaribishe, nimejipanga. Wakati naongea hivi, mtu mmoja anatuma magunia 24 ya mchele, anatuma kwangu. Kwa hiyo nikamwambia wazee, chakula chote natoa, ng'ombe natoa, kila kitu ni Mungu. Lakini Mungu ananiambia hapana, shirikisha kanisa ili kile anachokufanyia pia, kwa sababu ni kama urithi wako niliokurithisha kutoka maskini, kutoka kufutwa kizazi chako, nikakifanya kizazi chako kiwe imara, kiwe juu, na wewe na watoto wako wa kiroho chini yako. Akaniambia washirikishe, usifanye kila kitu cha kwako, ili wao nao warithi ile nguvu, warithi ile kibali. Ninyi mmekuwa watoto wangu wa kiroho, Mungu amenipa. Kama mmekuwa watoto wa kiroho, lazima ile njia niliyopita wewe ushinde. Haleluya! Na itakuwa ukombozi wa ajabu sana kwa wale ambao wameelewa, itakuwa ukombozi wa ajabu sana. Kwa hiyo ningeomba kwa wale ambao wanatamani kuja kwenye huo mkutano wa siku 2 kule kijijini, na ni kijijini kweli. Kwa hiyo kutoka kwenye barabara ya lami wanaoita Kinyamwenda, kutoka Singida mjini kuja mpaka hapo ni kilomita 40. Njia ya kutoka Singida mjini kwenda Arusha kilomita 40, hapo ndipo unaposhukia pale Kinyamwenda. Utauliza bodaboda, watu wa bodaboda wapo, watakushusha bondeni kule kama kilomita 5 kuja mahali mkutano utakapokuwepo. Kwa hiyo tafadhali, na unaweza ukachangia kwa sadaka yako yoyote kupitia namba za kanisa, na kama unauliza unapata utata kidogo, basi namba hizo ambazo zitaonyesha kwenye skrini yako ya simu ama ya TV ama kwa njia ya redio ambayo itatangaza hasa pale Singida, basi utapiga hizo namba za watumishi wa Mungu, watakuelekeza, maana wao wako kwenye maeneo hayo na ni wenyeji wa maeneo hayo, watakuelekeza. Na mkutano huo utakuwa unaanza saa 8 mchana mpaka saa 12 jioni. Na wale wanaotoka mbali, vijiji vya mbali kama tarafa ya Mgori, Mugunga, maeneo ya Ngimu, maeneo ya Itaja, Taja angalau ni karibu. Wanaotoka maeneo ya mbali labda Mtinko, Ilongero, wakatamani kujua kwa kina Bishop Sumbe mahali mkutano upo, na wakaona hawawezi kurudi kwa sababu hakuna loji hapo karibu, huko ni kijijini. Kwa hiyo tumetengeneza mazingira ambayo utalala. Kwa hiyo njoo na nguo ya kubadilisha, ikifika jioni nguo zako za kubadilisha kwa ajili ya kujistiri kulala. Kama hema lipo unaweza kulala, hakuna shida, na ulinzi utakuwepo, na Mungu mwema akubariki sana. Asante sana, na chakula kitakuwepo kwa siku zote mbili, na Mungu akutunze. Amen.